Wabunge wa upinzani. Halmashauri zetu hazina wa madiwani wa upinzani. Nani ametusemea pamba yetu Wasukuma? Nani? Jiulizeni. Nani leo kwenye halmashauri anazungumza pamba ya Msukuma? Ni nani? Nani leo anazungumza malisho ya mifugo ya Msukuma? Ni nani? Jiulizeni. Wasukuma mpo, jiulizeni. Wanyantuzu mpo hapa, jiulizeni. Nani anawasemea? Wanawasemeaje wakati halmashauri zimejaa Chama cha Mapinduzi? Wanawasemeaje wakati bunge limejaa Chama cha Mapinduzi? Badala ya kuwasemea wanakwenda wanagawana, wewe kanunue pamba huku, wewe kanunue pamba huku, wewe kanunue pamba huku, wewe nenda kafunge pori la Maswa, Wasukuma wasiingize mifugo, wewe nenda kazuie Serengeti, Wasukuma wasiingize mifugo. Nani anawasemea? Miaka 5 ya maumivu, miaka 5 ya mateso, miaka 5 ya kukosa wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi, halmashauri na bunge, tuiongeze miaka mingine 5, eti huo ndio uzalendo. Tumesema no, sio kazi tuliyoichagua tangu tukiwa vijana wadogo. Na wakati tunaijenga CHADEMA hatukuwahi kufikiri CHADEMA tutashinda kwa sababu ya sheria za kwenye makaratasi. Hatujawahi kufikiria hivyo. Mimi sijajiunga CHADEMA eti CHADEMA itaingia Ikulu, itaingia bungeni, itaingia kwenye halmashauri eti kwa sheria nzuri. Hapana. Tulijua tuna kazi ya kutoa maisha yetu, tuna kazi ya kuweka rehani roho zetu, tuna kazi ya kujitenga na wake zetu, waume zetu, watoto zetu, twende porini tukapambana na Chama cha Mapinduzi mpaka kieleweke. Hatukuwahi kusema sheria kwamba eti sheria zibadilishwe ndio tushinde. Tungefanya hayo nisingekaa jela. Nisingekaa jela Bariadi. Na mimi ndo kiongozi wa kwanza wa chama hiki baada ya mitikisiko ya kisiasa kuanza kukaa jela, ndo wa kwanza mimi. Nazuiwa kuletwa mahakamani hapa, mnakumbuka? Nazuiwa kuja hata kuangaliwa na watu. Gereza la nini hapa? Hili hapa. Chauma! Chauma! Tumekaa gerezani kwa sababu tunaamini. Ninatoka gerezani wananiuliza, we Mpemba wewe bado unaipigania CHADEMA? Nikawaambia sipiganii CHADEMA kama chama, sipiganii CHADEMA kama taasisi, naipigania haki ya Watanzania kupitia mifumo sahihi na madhubuti ya kidemokrasia katika nchi yangu. Tumeumia, tumeteseka, tumehangaika kujenga taasisi tunaoamini iko tayari kwa mapambano dhidi ya CCM kwa niaba ya Tanzania wakati wote. Leo kuna watu wanatuambia tusishiriki uchaguzi mpaka sheria zibadilishwe. Nani anakubadilishia sheria? Nani anakubadilishia sheria? Raila Odinga na nguvu zake zote. Kenya majirani zenu hapa. Kutoka hapa huyo umeingia Lamadi Bunda, huyo Tarime Sirari, umevuka mpaka umeingia Kenya. Na nguvu zake zote anayeweza kuamua kwamba leo au kesho watu wasiende makazini na Wakenya wakaitikia hawaendi makazini, alishindwa kuzuia uchaguzi. Na mtu mwingine ambaye hamumjui Bariadi, ninawaambia leo, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, mimi ni mwanafunzi wake wa siasa, ni kijana wake wa siasa. Maalim Seif ambaye akizungumza Wazanzibari popote Waliko duniani wanaacha kazi zao wanamsikiliza Maalim Seif ambaye Chama cha Mapinduzi Pemba humkuti mwanachama hata mmoja zaidi ya wale viongozi ambao lazima wawepo kwa mujibu wa katiba na sheria za chama chao. Tangu 95 Maalim Seif Pemba anashinda kata zote, majimbo yote. Wanageuza majimbo, leo linakatwa huku, kesho linakatwa huku. Ukija uchaguzi, Maalim Seif anasomba kata zote, majimbo yote. 2015 Mungu amrahamu mzee wangu alikolala, kwa sababu ametufanyia kazi kubwa Zanzibar. Akasusia uchaguzi mwaka 2015. Akasema nisiposhiriki uchaguzi hautofanyika. CCM akamwambia unasemaje? We mzee, tumetumia kila mbinu hatukuwezi. Tumetumia kila namna hatukuwezi. Leo unatuambia unasusia uchaguzi. Akamwambia subiri tukuoneshe sasa. CCM walipita na vijiji vyote, walipita na kata zote, walipita na majimbo yote ya Unguja na Pemba, ikiwemo Pemba ambako leo ukiwaita CCM 10 huwapati. Wakashinda. Mwalimu anajiuliza, jamani vipi? Anaambiwa mzee ashajitangaza, madiwani ni wao, wabunge ni wao. Mpaka Pemba, anaambiwa mpaka Pemba. CCM hao. Hao hawana aibu. Hawa sio watu wenye aibu. Hawa sio watu wa kupambana nao kirahisi rahisi. Hawa ni watu ambao lazima uwe na dhamira, uwe na determination ya kupambana na Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake Zanzibar, na hamjui Zanzibar kuna bunge lake. Zanzibar kuna bunge lake, sio ile la Dodoma. Zanzibar kuna bunge lake. Bunge la Zanzibar tangu baada ya 95 likawa ni la CCM peke yao. Unajua CCM walichokifanya ni nini? Wakasema okay, wapinzani mnataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, ndio. Wakaanza kufanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi Zanzibar. Matokeo yake zile sheria afadhali zilizokuwa mwanzo kuliko hizo walizozitengeneza wao wakiwa peke yao. Hamyajui. Na wale jamaa hawataki kuwaambia kwa sababu wanataka wawadanganye. Leo Zanzibar kura zinapigwa mara mbili. Kura za mbunge na diwani na rais zinapigwa mara mbili. Wanyantuzu wa Bariadi mmekaa hamjui. Uchaguzi si tarehe 26, si ndio? Uchaguzi kwa mfano si tarehe 26 mwezi wa 10, tarehe 25 mwezi wa 10, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu, Wazanzibari wanapiga kura. Wanaopiga kura ni wewe, askari, jeshi, usalama, watumishi wa serikali, watumishi wa tume na wale wote watakaoshughulika na uchaguzi kesho wanapiga kura leo. Wanapiga kura leo. Halafu zile kura eti zinahifadhiwa mahali, eti haziguswi. Angalia CCM walivyo malaika hawa. Watu hao wakishakupiga maafande afande hawa. Wakishakupiga zinahifadhiwa mahali hivi. Jamani hizo msiziguse. Mpaka lini? Mpaka kesho ya na wengine wakipiga hewala. Tarehe 26 wanakuja kupiga raia wa kawaida. Halafu ndo anasema yeye kuna na yale ya jana yale, haya leteni tuhesabu pamoja. Hawawaambia na hawawaambii kwa sababu wanawadanganya. Matokeo ya sheria hiyo ni matokeo ya bunge la Zanzibar ambalo linaitwa Baraza la Wawakilishi kuwa la CCM peke yao baada ya Maalim Seif na chama chake kususia uchaguzi 2015. Mpaka leo tunapambana na hiyo sheria ya Zanzibari, CCM hawajaifuta. Madhara mengine ni nini? Madhara hayo yaliifanya CCM ikapenya Pemba. Sisi ni binadamu. Wabunge wakawa CCM wako Pemba, na wao wana ndugu. Ndugu zao wakaanza kunufaika na ubunge wa ndugu yao ambaye ni CCM, ambao hao hata hao ndugu sio wana Chama cha Mapinduzi.
Leo upinzani Maalim Seif ACT inahangaika kurudisha ngome yake Pemba kwa sababu kuna watu walionja utamu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake ni nini? Maalim na chama chake kususia uchaguzi. Ndicho tunachokitaka na Tanganyika. Niwaulize watu wa Bariadi, ndicho mnachokitaka? Tunataka tupelekwe wapi? Tumesema hivi Chaumma, tumesema hivi na mwenyekiti amewaambia hiki kiduda kinawatoa roho hiki, wale wenza wetu kinawatoa roho hiki. Tunawauliza, mimi nilikuja hapa Bariadi, aliyeshuka na chopa alikuwa nani hapa? Na nani mwingine? Na nani? Nimeanza kupanda chopa mwaka 2005 nikiwa mwandishi wa habari wa kwanza na msaidizi wa Mbowe. Najua zinakopatikana, najua zinavyolipiwa, tunajua fedha zinakotafutwa. Leo tumekuja na mawazo yetu, na ndio maana kwenye fulana zetu tumeandika, njoo kamanda, njoo hiyo hizo mpya hizi. Tumeandika hata mabango yetu, tunaendeleza tulipoishia. Nilikuja Bariadi mara ya mwisho na chopa, nije na magari, nina shida gani? Kwani sijui chopa inapatikana? Sijui. Hapo unasema oh, umeona hizi zimeandikwa hizi. Tunaendeleza tulipoishia. Hatukuishia Bariadi kuja na magari, tulikuja na chopa na nitatua na chopa na nitaendelea kuruka na chopa. Leo watu wanauliza hela anatoa wapi? Mbona hawaambii na wadai shilingi ngapi CHADEMA makao makuu? Walishakuambia? Wamewahi kuambia CHADEMA ninawadai kiasi gani? Ninawadai mamilioni ya shilingi. Chama kilikuwa kinafika mahala kinakwama. Wanakuja Salum Mwalimu naibu inakuwaje? Naambia haya 5 hii hapo, 10 hii hapo, 15 hii hapo. Mbona hawasemi? Leo anauliza nazitoa wapi? Nilipokuwa nazitoa wakati ule na kuja Bariadi kujenga chama, mbona hakuniuliza? Na kwenda Mwanuzi kujenga chama, mbona hakuniuliza? Na kwenda Dutwa kujenga chama, mbona hakuniuliza? Na kwenda Malampaka kujenga chama, mbona hakuniuliza? Tunawaambia kama wanataka maneno tutawapa, watakufa nacho kijiba cha roho. Chaumma tutaendelea kuwa viwango vya juu. CHADEMA Chaumma tutaendelea kuwa wa viwango vya juu, na CHADEMA wataendelea kulia. Kwa ndugu zangu wa Bariadi, tunawaomba sana Chaumma, Chaumma, tunaendelea kuambia ndugu zangu wa Bariadi, tumetoka kule kwa sababu tumetofautiana mitazamo. Wao wanaamini tuisusie CCM, sisi hatuamini katika kuisusia CCM kwa sababu dhamira zetu za kutafuta mabadiliko ili haki itamalaki, ili maendeleo ya watu yatamalaki, ili uhuru wa kweli utamalaki, dhamira zile hazijafutika kwenye maisha yetu. Na ndio maana hatukwenda Chama cha Mapinduzi. Tumeamua kutafuta chama kingine ambacho tunadhani tunaweza tukaendeleza dhamira zetu zile za kuwapigania Watanzania, za kuwapigania Watanzania. Kwa tunawaomba watu wa Bariadi mtunge mkono, tunaomba watu wa Bariadi mjiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Acha watupige, acha tufe, acha tuumie, lakini iko siku Mwenyezi Mungu atanyanyua mkono wake, atasema hao mnawaonea, tutatinga Chaumma madarakani, tutashinda Ikulu, tutashinda majimbo, tutashinda udiwani. Sio kurudi nyuma, sio kurudi nyuma kwamba leo eti tunaogopa tunarudi nyuma. Sio kurudi nyuma, tutasonga mbele. Na tunawaomba watu wa Bariadi tunge mkono. Labda mseme hamtaki uchaguzi, tuache sisi. Labda tuache sisi. Na sasa tutarudi nyuma, tutakaa na mzee Hashim, mzee tutamwambia hapa bwana sheria na wakili msomi mzee Rungwe, tutamwambia basi bwana, hawataki. Twende tusiende? Twende tusiende? Wanaosema twende, nyoosha mkono juu, tukapambana na Chama cha Mapinduzi. Njoo piga picha, njoo, njoo, njoo. Acha kupiga kwa chini huko, njoo. Kuna biashara ya Kususa, hakuna biashara kuachia sisi.